Na pia matukio mengine ni orodha ya wageni wote waliokuwepo kwenye ule mkutano, matukio yote yaliyofanyika kwenye ule mkutano kuanzia uzinduzi wa maktaba, uzinduzi wa mabweni, uzinduzi wa jengo la makao makuu pamoja na jengo lile la ACT. Lakini pia kwenye jarida hili pia kuna taarifa za wageni mbalimbali waliokuwepo, ikiwepo pia na hotuba ya baba yetu Askofu Mkuu mbele ya mgeni rasmi aliyekuwa Waziri Mkuu, na kuna hotuba ya Waziri Mkuu. Lakini pia kuna mada mbalimbali zilizotolewa kwenye mkutano ule mkuu mwaka jana, ikiwepo mada ya kuhusu swala la ndoa ambalo lilitolewa na mtu kutoka Lita. Kwa hiyo utakuta mada katika lile jarida. Lakini pia kwenye ile jarida kuna matukio mbalimbali ya picha. Yamkini utaweza kuona sura zako au za wengine. Kuna picha mchanganyiko nyingi sana. Tujitahidi kwa kadri ambayo tulivyoweza ili angalau tupate picha ya kila mtu. Lakini kwenye jarida hili pia kuna matangazo. Kuna matangazo ya taasisi zetu za kanisa, kuna matangazo kule nyuma. Na hivyo basi jarida hili linafanyika kuwa kumbukumbu nzuri ya tukio zima. Hata kama ukuwepo, basi unapata picha kama kwenye ule mkutano kulikuwa na mambo gani yaliyofanyika. Lakini pia jarida hili linaweza kufanyika kuwa nyenzo muhimu kwa ajili ya kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, kujua namna gani mikutano yetu ilikuwa inakuwa organized, inaendeshwa na mambo gani yalikuwa yanahusika. Kwa hiyo itasaidia hata watu wengine kupanga mikutano namna hiyo kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo nikutie moyo mdau wa mkutano huu. Nakala zimetolewa 500, lakini zinaweza kutolewa nyingine. Ninatamani usikose nakala hii. Jitahidi uipate kwa ajili ya kumbukumbu ya ofisi yako, ofisi ya jimbo, ya sehemu, hata kanisa la mahali pamoja. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante Baba Askofu. Atakayefungua atasema na bei. Atakayezindua. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu ndiye atataja bei.
Jarida lina kurasa 114. Ni kitabu, yani kitabu kikubwa kuliko vile ulivyowahi kufikiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bei yake ni kubwa hivyo hivyo, ni shilingi 15,000 tu basi. Lakini ukiangalia thamani yake ni kubwa sana, hata 15,000 sio kitu. Na ubora wa karatasi, wa picha, yani ni high quality jarida, sio majarida ya mtaani, yani ni jarida. Jamani, amina. Karatasi zake mpaka wajukuu na wajukuu na wajukuu watazikuta. Kwa hiyo naomba usiondoke hapa bila hili jarida, na majarida haya yote tuyamalize. Na naomba nikaribishe watendaji wa ofisi kuu waje hapa na wakuu wa kanda ili tushirikiane pamoja kuzindua jarida hili. Naomba yes, nasimama huku nyuma, nazindua. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu na kama askofu mkuu, ninazindua rasmi jarida la Tanzania Assemblies of God la matukio muhimu ya mwaka mzima ya kanisa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mmoja. Amen. Mnalipa hela lakini sio mnapokea tu. Jipange sasa mstari unalionyesha kule. Jamani. Haya ndio majarida yetu. Naomba muyapokee. Jarida la kwanza la Tanzania Assemblies of God. Naomba mlipokee. Mimi nimeona kabla, sitii chumvi jamani. Na nimesoma majarida mengi lakini ubora huu unatisha. Unatisha. Asante sana. Basi hapa hawa wote ni wateja, kwa hiyo hakikisheni mnamuona Daniel Mwangomile kabla mjaondoka.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.